Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Ukiniita Cisco utakuwa umefanya vizuri mno. Karibu kunako Data Sports. Hakika no bla bla. Nahodha wako ni yule yule Nicholas John kama nilivyokwisha kwambia, lakini pembezoni mwangu bwana yuko Yusufu mwana wa Katala Mbula. Tutakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye Young Africans kesho tena kibaruani kwenye pre-season bora kweli kweli dhidi ya Galaxy kutoka pale South Africa. Mchezo huo utapigwa majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Yanga watawakilisha Tanzania na Galaxy wao watawakilisha Afrika Kusini. Je, nani atakubali kupoteza? Tusubiri kuona. Mchezo wa kwanza Yanga alicheza bwana na timu kutoka pale Ujerumani. Umeelewa vizuri eh? Na mwisho wa siku klabu ya Yanga akapoteza kwa mabao 2-1 dhidi ya Augsburg.
Yes. Wolfsburg kwa moja. Yes.
Sasa anakwenda kucheza na South Galaxy, timu bora kweli kweli, imemaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya pale Afrika Kusini msimu uliotamatika, Katalambula.
Yes.
Lakini kabla mimi na Yusuf Katalambula tujazungumza chochote, wacha nikupe taarifa njema kutoka Kipingu Enterprises. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza muonekano bora wa nyumba yako kupitia Kipsil Finish PVA. Utapata bwana muonekano bora sana wa nyumba yako. Huenda ulipojenga kuna changamoto ya fungus, lakini pia bakteria wanaharibu ukuta wako, eneo pia ambalo umejenga lina chumvi chumvi, hivyo mambo hayako vizuri. Ukipata Kipsil Finish PVA utaitumia kwenye kuskim nyumba yako, basi itakuwa imara. Fungus, chumvi chumvi, magadi hata weza kuathiri chochote. Lakini pia una kisima chako kinavujisha maji, ile cement yake haishiki vizuri. Sasa unatengeneza ule ukuta wa kisima chako kupitia Kipsil Finish PVA na mambo yanakuwa mazuri mno. Kama itoshi, pia umejenga mjengo wako wa kisasa, lakini bati yake haionekani, ile bati yamfinyie kwa ndani, alafu mvua ikinyesha ndani watu wanakoga kama kambale. Haiwezekani uishi maisha ya kuteseka. Kamata Kipsil Finish PVA, unaweka pembeni mle pushia bati pamoja na ukuta kama vile unaweka gundi, mambo yanakuwa mazuri mno. Lakini pia kuna kubwa kuliko watu wamejenga ghorofa nzuri, lakini mvua ikinyesha kwenye hiyo ghorofa yako unyevunyevu mpaka ndani unauona. Kamata basi wakati wa ujenzi wako skimu vizuri na Kipsil Finish PVA ili utatue changamoto zote hizo. Hii haijawahi kutokea, na changamoto nyingi za ujenzi ambazo nimeshindwa kuziorodhesha hapa, unaweza kutumia Kipsil Finish PVA kuweka mambo sawa. Katalambula, mambo njema.
Namshukuru Mungu kabisa.
Jambo linakwenda vizuri eh? Young Africans wako njema, wako good, wako gado kweli kweli.
South Africa huko.
Ndio.
Yes.
Nataka tutazame hiki ambacho Young Africans wanakifanya. Kimekuwa kama somo kubwa sana kwetu. Lakini pia tunaona namna ambavyo timu zetu zinapiga nini hatua. Ama naongopa Katalambula?
Hatua, yes.
Hii ni pre-season ya aina gani kwa Young Africans kabla tujatazama mchezo wenyewe kati yao na Galaxy?
Hapo sahihi. Kwanza kabisa lazima tujue pre-season zipo za aina gani, kwa sababu watu wengi wanapiga kelele kuhusiana na kile ambacho wanakifanya Young Africans, lakini jana nimeona Simba naye kacheza mchezo bado watu wamepiga kelele, unashindwa kuelewa kitu gani ambacho watu wanakihitaji.
Ndio. Ndio.
Young Africans amecheza na timu kutoka barani Ulaya, timu kubwa Augsburg kutoka Ujerumani.
Ndio. Ujerumani, yes.
Wengi wameongea kwamba pre-season inabidi uanze na timu zenye intensity ya hali ya chini, kwa maana watu mmetoka kwenye mazoezi, hamjacheza mechi muda mwingi, kwa inabidi uanze na timu ya daraja la chini. Lakini jana Simba naye kacheza na timu yenye daraja la chini, bado pia watu hao wamecheza na timu gani?
Watu wanasema mnajichagulia timu za kuwafunga.
Mnajichagulia timu za kuwafunga ya. Pre-season zipo za aina mbili, lakini pengine labda wengine anaweza akajua zaidi, lakini kuu ni aina mbili.
Ndio. Okay. Ndio.
Aina ya kwanza ya pre-season ni kutafuta timu za madaraja ya chini. Yani pre-season yako inapoanza unatafuta timu zenye daraja ya chini ili kugain momentum ile, unapanda unachukua ya juu na kuendelea.
Okay.
Lakini pia kuna faida ya kuchukua timu ambazo labda level yao ni ya chini, kwa sababu wale ambao wanacheza nao wakija watakuwa na wanakuja wanakupa ile 100% ya uwezo wao. Lakini pia kwenye pre-season kuna pre-season ya kibiashara, kwa maana kwa ajili ya kuingiza pesa.
Yes.
Wewe unaingiza pesa, lakini pia wewe unaweza ukatambulisha jambo lako. Hii ndio ambayo anaifanya Young Africans, kwa sababu akiwa kule South Africa mpaka hivi leo bado Young Africans hajatambulisha jezi, bado Young Africans ana tamasha lake kubwa ambalo mpaka hivi leo haijajulikana anacheza na nani.
Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kwa kitendo cha yeye kuwa kule kucheza mechi kubwa kama hizo, unaonaje leo hii Young Africans akatambulisha jezi afu jezi zikavaliwa na wachezaji wa Augsburg?
Ndio. Itakuwa Kwa hatari.
Itakuwa hatari eh?
Yes.
Unaonaje Young Africans baada ya mechi kumalizika akaamua labda kuchukua combine ya wachezaji wa Augsburg na wachezaji labda wa Kaizer Chiefs, labda Augsburg akaja walau 10 tu akabaki akaja nao akaja kucheza timu ya wananchi. Kwa hiyo Young Africans dhidi ya Augsburg na Kaizer Chiefs, unaionaje?
Ni kitu kizuri sana.
Ni kitu kizuri eh? Kwa hiyo wale ambao wanapiga kelele anacheza na timu kubwa sijui ni na nini, wao watakuwa wanakosa pre-season, sijui wachezaji watakuwa nakamia, mwisho wa siku watakuja kupata injury.
Yes.
Mimi naamini kile ambacho wanakifanya Young Africans, wanajua nini ambacho wao wanakifanya ya.
Wanakifanya, okay.
Na labda vipo vitu ambavyo ni behind the scene hatuvijui kutoka kule kule, labda watakuja Tanzania na pengine itanogesha katika kilele cha wiki ya wananchi, lakini pia kutambulisha jezi, lakini pia wao kama wana jambo kubwa pia partnership wanaweza kaunganisha.
Ndiyo Katala. Yes. Okay. Ndio.
Kesho na kesho kutwa utasikia Young Africans amealikwa Ujerumani. Ni ngazi. Kwa hiyo ni vitu vikubwa ambavyo wanavifanya. Kwa hiyo wale ambao wanapiga kelele kuhusu kile ambacho wanakifanya Young Africans, pengine labda hawajui nini ambacho wao Young Africans wamekipanga mbeleni.
Ndio. Yes. Ndio, wanachokifanya Young Africans ni kitu bora. Yusufu mwana wa Katala Mbula amezungumza mengi na mazuri kweli kweli juu ya faida kadha wa kadha ambazo Yanga wanakutana nazo. Hii ni baada ya watu kuwa na mitazamo tofauti tofauti kwa kile ambacho Young Africans wanakionyesha, wengine wakisema wanachokifanya Yanga ni kama vile kuharibu fedha, huku wengine wakifika mbali mno wakiwa wanazungumza kwamba Yanga kama wanakwenda kuwaumiza wachezaji wao, kwa maana wamekaa muda mrefu hawajacheza, wanakwenda kuwapa mechi tough. Hii si sawa sawa, lakini wenyewe pia wako na timu kubwa sana, watu wa tiba, watu sijui wa benchi la ufundi, yuko manager, umeelewa vizuri Timu ile pia iko na watu wenye taaluma kwenye mambo mbalimbali ya kimichezo.
Yes. Benja juzi tu amemtambulisha watu wa nani, yes, yeah.
Kwa hivyo kama isingekuwa ni bora wasingeruhusu hiki kifanyeje kitokee.
Yes. Kitokee.
Unaelewa vizuri eh?
Na uzuri kwa kumpongeza Miguel Gamondi, wale watu ambao ni injury prone wote hawatumii.
Yes. Yeah.
Umeona Khalid Aucho amtumii, na baadhi ya wachezaji ambao akiona tu huyu imetokea jambo basi anafanya sabu mara moja. Kwa hiyo anajua nini ambacho anakifanya.
Ndio.
Na ndio maana tunaona kina Mzize, kina Shuaboy ambao hawapo.
Yeye yes. Kama chuma kile nani yule bwana Maxi Mpia Nzengeli hajawahi kuumia wala kuchoka.
Max Ngeli hajawahi kuumia, hii anaiweka. Dube ka bye bye time afu akampachika kidogo, pengine labda mechi ya kesho dhidi ya Galaxy tunaweza tusimuone Dube au labda akampa dakika chache. Kwa hiyo anajua nini ambacho anakifanya, na naamini wanafanya kazi nzuri sana na madaktari ambao wapo katika cabinet ya masuala mazima ya tiba.
Ndio.
Pengine labda atajua huyu utimamu wake wa kimwili upoje, labda asilimia kadhaa anampa muda kulingana na kile ambacho anajisikia.
Ndio.
Kama upo fiti anapewa muda, kwa hiyo hakuna ambacho anakiharibu. Lakini kama tungekuwa tunaona kina Khalid Aucho alafu wanafika vile timu ambayo anacheza nao, pengine labda tunaweza tukasema kuna changamoto, lakini kutokana na kikosi ambacho kinaanza na kile ambacho anakifanya sio ni shida yoyote ile.
Sawa. Bwana ni Yusuf huyo mwana wa Katala Mbula amezungumza mengi na mazuri, lakini Yusuf Katala Mbula kikubwa tunataka tutazame mchezo wenyewe. Galaxy walimaliza nafasi ya 6 ligi kuu Afrika Kusini, lakini Young Africans wao ndio mabingwa wa kihistoria pia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mabingwa mara tatu mtawalia wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes. Yeah. Yes.
Ni mchezo wa aina gani kwa vikosi vyote viwili, lakini pia nini hasa ambacho tutakwenda kukiona cha tofauti ukitazama pia hata kwenye link ya CAF hizi timu zinatoka kwenye ligi ambazo zinakaribiana kwenye ubora. Zile ligi 6 bora barani Afrika, South Africa imo, Tanzania imo.
Yeah. Yeah. Imo.
Yes.
Kwa ujumla tutatumia asilimia kubwa sana kuiongelea Young Africans kwa sababu hawa ndio ambao tunawajua.
Yeah.
Lakini Galaxy ni timu ambayo ligi yao inaonyeshwa DStv, lakini ni moja ya timu ambazo pengine labda hatuzifuatilii sana, lakini kwa kuangalia kwenye msimamo ambapo wao wameshika, unaona kabisa, kwa sababu ligi ya South Africa kwa sasa wapo juu yetu, kwa maana sisi tupo chini yao.
Ndio, ndio. Ndio Katala. Yeah. Yes. Ndio.
Kwa hiyo kama ligi ipo juu yetu alafu wao wameshika nafasi ya 6, kwa kuweka tu mambo sawa, pengine labda kama angekuwa ligi yetu pengine labda angemaliza labda 4 ama 3, kutokana na kile ambacho unakiona kutokana na timu ambavyo ilivyo. Kwa hiyo Young Africans bado wanaenda kukutana na timu nyingine ambayo si timu ndogo, ni timu kubwa kutokana na msimu uliopita kile ambacho amekifanya. Pengine labda kihistoria inaweza isiwe na vitu vikubwa, lakini ukija kwenye kile ambacho amekifanya current season hii iliyopita, umeona amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Miguel Gamondi ametoka kwenye pengine labda Timu yenye hadhi kubwa, labda kwa kupanga labda asilimia, labda amecheza na timu ambayo ilikuwa na asilimia 100, sasa hivi ameshuka anakuja na timu labda yenye asilimia 60.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ni pre-season ambayo yeye bado anaandaa timu yake. Pengine labda Miguel Gamondi anahitaji timu ambayo itakuwa ipo bora sana kimbinu, hasa kucheza na timu kubwa, kwa maana tunalenga katika michuano ya CAF Champions League, na ndio maana umeona mechi ambazo anazipata. Kama mechi hizo atazipata 3 4 hivi, baadaye akarudi huku, sidhani kama atakuwa na ugeni tena kama atakutana timu kama Ahly, timu kama Raja Casablanca, timu kama Mamelodi, sidhani kama atakuwa anapata ugumu. Lakini kile ambacho anakifanya naamini kuna baadhi ya mbinu ambazo yeye mwenyewe anazingiza na kujua ni mchezaji gani ambaye anaweza nikamtumia katika eneo gani, anaweza akanipa faida katika upangaji wake wa vikosi.
Ndio. Ukitazama huu mchezo nani unampa nafasi kubwa ya kupata matokeo? Yanga ama Galaxy kutoka pale Afrika Kusini?
Ni ngumu sana kumpa mtu nafasi katika mchezo wa pre-season kwa sababu wewe mwenyewe shahidi, wakati wanacheza na Augsburg ulipoangalia kikosi nilikuona ukasema hapo serious sana analeta masiara.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni ngumu, pengine unaweza ukamwona Miguel Gamondi akaja kucheza na timu ambayo pengine labda wachezaji ambao hawapati nafasi kabisa, au Galaxy nao ukaona akaja akapanga kikosi ambacho hawapati nafasi kabisa. Pengine labda tutakavyoona first 11 ya Galaxy na Young Africans, tukifuatilia pia kuangalia ni wachezaji ambao je wanaopata nafasi mara kwa mara au ni wachezaji ambao hawapo katika first 11, ndio unaweza ukatabiri matokeo yatakuwa vipi. Lakini kwa mchezo kabla na mchezo kama huu wa kirafiki ni ngumu kwa kweli kuweza kutabiri.
Ndio, bana, bati bora quality, bati bwana ni hatari kweli kweli, na nyumba ni bati, bati yako ikiwa nzuri, basi nyumba yako bwana itakuwa imara mno. Ukipata bati kutoka Bati Quality utakuwa umemaliza kila kitu. Waone sasa ili uweze kupata kitu kizuri mno. Wasiliana nao kupitia namba ya simu ambayo unapata ukiwa hapo chini ili uweze kupata bati. Bana zinapatikana bwana kwa gharama tofauti tofauti, lakini pia zinapatikana pia zenye matilio tofauti tofauti. Umeelewa vizuri aina ya kigae, bati zenye matilio ya chenga chenga, lakini migongo mipana, migongo midogo, zote pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake nisisahau pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Mimi naitwa Nicholas John Katalambula Yusufu amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Kwa heri.